Ni Jumatatu Novemba 13, 2017. Mtazamaji wa NEC TV na kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo ili kujua yale yaliyojiri katika magazeti ya asubuhi ya leo, lakini pia yale yaliyobeba uzito wa juu. Nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema bodi yataja 1775 zaidi mikopo vyuo vikuu. Habari nyingine inasema mswada kufuta TTCL watua bungeni. Lakini pia kuna habari inayosema mamia wa mwaga marehemu Rose kuzikwa leo. Huyu ni mwandishi wa habari wa magazeti ya serikali TSN ambaye alifariki dunia katika hospitali ya Muhimbili na kuagwa jana, kusafirishwa kwenda mkoani Kilimanjaro na anatarajiwa kuzikwa hii leo. Lakini pia katika gazeti hili kuna habari picha ikionyesha baadhi ya wafanyakazi wa kampuni ya magazeti ya TSN wakimwaga aliyekuwa mfanyakazi mwenzao marehemu Rose. Hili ni gazeti Habari Leo. Gazeti Mtanzania, kampeni za udiwani, vigogo CCM Chadema jino kwa jino, Lowassa amsii JPM katiba mpya, Mwigulu aonya kuchagua upinzani. Habari nyingine ni wanafunzi wapya 1700 elimu ya juu wapata mikopo. Hili ni gazeti la Mtanzania. Gazeti Nipashe habari kubwa inasema Ukawa kuliamsha dude katiba mpya, malalamiko kimataifa, maandamano nchi nzima yatajwa. Lakini pia kuna habari inayosema hatima Lulu kifo cha Kanumba hii leo. Ni gazeti Nipashe. Gazeti Mwananchi habari kubwa inasema familia ilishamtenga bilionea wa nyumba za Lugumi. Kaka yake asema swala hilo alimalize mwenyewe kwa kuwa yeye ndiye alianzisha. Lakini pia kuna habari inayosema CCM Chadema watifuana kwenye kampeni za udiwani. Habari nyingine, Dr. Kigwangalla aeleza sababu za mawaziri kung'oka maliasili. Ni gazeti Mwananchi. Gazeti la Uhuru habari kubwa inasema Museveni aifagilia serikali ya JPM. Kuna habari pia katika gazeti hili la Uhuru inasema Spika Ndugai asema sio kila mwekezaji ni mwizi. Habari nyingine ni ile ya wanafunzi wa vyuo vikuu inasema wanafunzi wengine 1775 wapata mikopo. Lakini pia kuna habari picha katika gazeti hili la Uhuru ikionyesha Rais wa Uganda Yoweri Museveni akiwa na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Dr. Augustine Mahiga wakati wa uzinduzi wa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa bomba la mafuta kwa upande wa Uganda mwishoni mwa wiki. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Citizen habari kubwa inasema kampuni ya bia ya Afrika Kusini yashusha hisa za kampuni ya TBL hadi kufikia shilingi bilioni 84. Hili ni gazeti la Citizen. Gazeti la Daily News habari kubwa inasema na kupongeza. Hii ni kauli ya Rais Museveni, ni kutokana na uamuzi wa Tanzania kuruhusu ujenzi wa bomba la mafuta lakini pia kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa bomba hilo. Pia katika gazeti hili kuna habari picha ikionyesha waombolezaji wakiaga mwili wa aliyekuwa mfanyakazi wa kampuni ya magazeti ya TSN marehemu Rose katika hospitali kanisa Katoliki lililoko katika hospitali ya Muhimbili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema asilimia 20 wanafunzi kidato cha pili waongezeka kwa asilimia 20. Hii ni kauli ya Baraza la Mitihani NECTA. Nikimaliza na gazeti la Guardian kwa upande wa habari za ndani, habari inasema wanufaika bodi ya mikopo watajwa. Lakini pia kuna habari ile ile ya mitihani ya kujipima ya kidato cha pili ambayo inatarajia kuanza leo. Habari nyingine inasema mamlaka ya mapato TRA YAMNASA mtoza kodi feki.
Lakini pia habari nyingine inasema serikali yahimizwa kusimamia miziki ya asili ili kukuza uchumi. Ni habari katika gazeti la Guardian. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa tugeukie kwa ufupi upande wa habari za michezo, nikianza na gazeti hili la Guardian linasema Mombo ashinda mbio za nusu marathon za Selu. Hili ni gazeti la Guardian michezo. Nikiangalia katika gazeti la Daily News, habari kubwa inasema mwamuzi wa nyumbani aisaidia Benin kuizuia Taifa Stars. Lakini pia kuna habari nyingine inasema hukumu kesi ya Lulu kutolewa hii leo. Ni michezo, gazeti la Daily News. Gazeti la Uhuru habari inasema kesi ya Kanumba, Lulu kusomewa hukumu leo. Habari nyingine inasema Simba Yanga vitani, Msimbazi watuma salamu Prisons. Hili ni gazeti la Uhuru upande wa michezo. Gazeti Mwananchi habari inasema Ndemla Bosu wanukia Yanga, lakini pia kuna habari nyingine inasema mikoa minne yapigiwa hesabu AFCON 2019. Ni habari za michezo gazeti la Mwananchi. Gazeti Nipashe, Yanga Mbeya City zaidi ya vita. Habari hiyo inasema hesabu za kurejea kileleni za Itesa, Lwandamina awahi. Hii ni michezo katika gazeti la Nipashe. Gazeti Mtanzania habari kubwa inasema VPL 2017-18 hakuna aliye salama. Hili ni gazeti la Mtanzania michezo. Nikimalizia na gazeti la Habari Leo upande wa michezo, mtazamaji wa NEC TV, habari inasema Benini yashindwa kulipa kisasi, lakini pia kuna habari nyingine inasema kipigo FDL cha mchanganya Julio. Ni michezo katika gazeti la Habari Leo. Mtazamaji wa NEC TV, na mpaka hapo ndio nimefika mwisho wa mapitio ya magazeti kwa asubuhi ya leo. Mlikuwa nami Margaret Chambiri, nikutakie asubuhi njema.